Ukisoma kitabu cha Ayubu kwa muda wako, utaisoma kwa muda wako. Kuna wakati Lucifer alikuwa ndio mwakilishi wetu. Ndio maana kwenye kitabu cha Ayubu unakuta anapoenda watoto wa Mungu wanapoenda kuabudu, na yeye anafanya nini? Anajihudhurisha. Na huwezi kumwona Mungu akimfukuza. Hamfukuzi kwa sababu gani? Kwa sababu Adamu aliuza uwakilishi wa dunia akampa yeye. Ndio maana Mungu anamuuliza shetani katika kile kisa pale, vipi unatokea wapi? Anasema natokea kuzunguka zunguka huko duniani, huku na kule, huku na kule, unatafuta nini? Na Mungu anamjua roho yake ilivyo mbaya, anamwambia direct kwamba umemwona mtumishi wangu Ayubu. Jiulize kwa nini aulizwe hivyo. Ni kwa sababu moja ya hoja ya shetani kwa Mungu alisema hivi, hawa binadamu hawakuheshimu bure, hawa wanakuheshimu kwa sababu umewapa vitu vizuri, na ukitaka ujue hawakupendi, wanyang'anye uone. Na ni kweli kuna ambao zama hizo walikosea, waliponyang'anywa wakaacha kwenda kanisani. Tuko sawa sawa? Alipoona mali imeisha akaacha kwenda wapi? Kanisa. Na kweli wakaprove kwamba shetani alikuwa sahihi. Mungu sasa anatamka, anasema hao walikuwa hao, lakini kwa Ayubu wa kwangu, Ayubu anajua mimi ni wa muhimu kuliko vitu vyote, ananipa kipaumbele kuliko vitu vyote. Hai, huyu Ayubu hakuna mtu kama yeye. Shetani akamwambia Mungu, wewe unasema tu, Ayubu mwenyewe ni kama wale wengine. Kinachofanya kuabudu wewe, kila siku nikijaribu kuingilia mali zake nakuta umezungushia moto. Nikijaribu kupiga watoto wake nakuta malaika wamewalinda. Nikijaribu kushambulia kondoo wake nakuta kuna malaika wenye upanga. Na wewe Mungu, Ayubu tangu akutumikie mpaka leo hajawahi kuugua ugonjwa wowote, na nikijaribu kumletea magonjwa nakuta umeweka kinga ziko hapo, muachilie kidogo uone kama atakukufuru. Akasema nenda, ila usiguse roho yake.